Bwana, katika sehemu yoyote, especially katika suala la muziki, basi kumekuwa kuna wale ambao ni ma legends ambao of course wameweza kuanzisha kwa namna moja nyingine, lakini pia kuna wale ambao wamekuja kuexcel muziki kutoka sehemu moja mpaka kufika sehemu nyingine, na hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikiwa na impact kubwa sana na imeendelea kufanya pia game kuzidi kuexcel siku hadi siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen hasa kwa celebrity wakubwa ambao hawa ndio ambao wamekuwa wakisababisha mziki kuendelea kusikilizwa kwa asilimia kubwa sana na haswa katika engo ya music. So hawa macelebrity wakubwa bwana wameendelea kufanya pia mziki wetu kuonekana kwamba upo hai kwa namna moja nyingine. So katika game ya music bwana ya Bongo Flava imekuwa ikionekana kwamba katika nje ya mipaka Tanzania kidogo imekuwa ina kaugumu fulani, lakini soko la ndani nikizungumzia la Tanzania hapa, basi limekuwa likifanya vizuri sana, kwa sababu tumeona aina ya miziki ambayo imekuwa ikitrend na kufanya vizuri zaidi, na moja kati ya mziki ambao umekuwa ukifanya vizuri basi kuna Afrobeats, lakini pia na Amapiano ambayo iliweza ku rise up na kuweza kufanya watu waweze kuvibe na kupata energy ya kitofauti na kuendelea kuikimbiza pia dunia, kwa sababu tumeona ma hit song mengi sana ambayo amekuwa akifanya vizuri. Moja kati ya ma hit song ambayo ya Amapiano ambayo amefanya vizuri basi ni Twala Bam, lakini katika upande wa Afrobeats tumeona moja kati ya masonga ambayo amefanya vizuri basi ni Calm Down, lakini pia kuna Essence, lakini pia kuna ngoma tofauti tofauti ambazo zimesababisha pia hao wasanii kuweza kuchukua matuzo mbalimbali, lakini pia kufika katika mabillboard makubwa, kwa mfano Billboard Hot 100 kwa upande wa Rema, lakini pia Essence pia kwa upande wa Wizkid kufika top 10 ya Billboard Hot 100, na hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana. So kwa Bongo Flava ikawa inaonekana kidogo kumekuwa kuna changamoto sana, au sio bana? Na Bongo Piano pia kumekuwa kuna changamoto sana kuweza kutisha zaidi abroad. So moja kati ya wasanii kutoka hapa Tanzania ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri na akiendelea kufanya vizuri katika game, nikimzungumzia Diamond Platnumz. Siku ya leo bwana ameweza kufanya kitu cha ajabu na kuweza kutetemesha nchi kwa namna moja nyingine, lakini pia kuweza kuitishia nchi ambayo imekuwa asilimia kubwa sana ikiweza kutukimbiza Tanzania kwa namna moja nyingine au kuikimbiza East Africa katika engo ya music. Na kama unavyojua kuwa Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye amekuwa ni kioo kikubwa sana cha kuweza kuangaliwa na watu wengi sana haswa East Africa, lakini pia na Africa kiujumla. So hii ni baada tu ya kuweza kuachia ngoma yake ya Komasava ambayo of course ni ngoma moja ambayo ni noma sana na inaendelea kufanya vizuri zaidi na inaendelea kusikilizwa na watu wengi sana kutoka nchi tofauti tofauti, tukianzia hapa Tanzania lakini pia na nchi zingine, kwa sababu kumekuwa kuna video clips ambazo ni nyingi sana, watu wanafanya challenge ya Komasava. So hii ikidhihirisha kabisa kwamba ngoma imeweza kupokelewa vizuri na imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So hii kitu bwana imeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kutuma ujumbe mzito wenye matisho mazito sana, hasa kwa nchi ambazo zilikuwa zinatukimbiza katika engo ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeweza kuleta moja kati ya test ambayo ni ya tofauti, lakini pia ni kitisho kizito zaidi, haswa kwa zile nchi ambazo of course zilihisi kwamba zenyewe ndo zimekuwa zima giant wakubwa sana wa music, tukianza na Nigeria, kwa sababu tumekuwa tukiwaona Nigeria wakizidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana, na wasanii wao wamezidi kufanya vizuri sana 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 sana. Ukianza na msanii kama Burna Boy ambaye of course amezidi kufanya vizuri sana, tunaona anachukua matuzo makubwa, ana perform katika ma performance makubwa zaidi kama zile 2 Arena, lakini pia na sehemu zingine zingine ambazo ni maarena makubwa zaidi, na anakuwa anajaza tiketi zote zinakuwa ni sold out. Mziki wake anaotengeneza basi unakuwa na mapokezi tofauti tofauti. Tukianza na album zake ambazo anakuwa anazi drop out, basi zinakuwa na mapokezi makubwa zaidi. Kwa mfano album yake hii ya mwisho ambayo inaitwa I Told Them, ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi. Ukija hata kwa Wizkid ni hivyo hivyo pia, lakini hata kwa Burna Boy, kwa Davido pia naye anaendelea kufanya vizuri. So Hiyo combination kwa hao majiant wakubwa imeendelea kufanya mziki wao kuendelea kusikika vizuri zaidi na zaidi. So changamoto Tanzania ilikuwa inaonekana bwana ni kwamba kumekuwa kuna ugomvi mwingi sana wa ushindani hasa kwa hawa wasanii, lakini baada tu ya kuanza kuonekana kwa Diamond Platnumz na Harmonize wameonekana wako pamoja katika sherehe ile ambayo waliitwa pale Ikulu, wakaweza kuanza kusort out baadhi ya mambo na mwisho wa siku wakaanza kusolve baadhi ya vitu kwa watu pia kuweza kuzungumza kwamba wahitaji ugomvi, basi ushirikiano huu umeanza kushow out impact kwamba wanataka kuijenga Bongo Flava kimataifa zaidi. That's why Diamond Platnumz siku ya leo akaweza ku write up ujumbe ambao umekuwa unatisha sana na umededicate katika nchi ambazo zimekuwa zikitukimbiza kimziki kwa asilimia kubwa sana, na hili ni bomu ambalo ameamua kulivaa na ameweza kuchoshwa na hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea na nchi hizo kuweza kukimbiza. So anahitaji kuwaonesha kwamba pindi ambapo wataweza kuiona bendera ya Tanzania, basi inabidi watoe respect ambazo ni kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunawanyoosha zaidi katika engo ya music. So tunategemea makubwa sana ambayo yanaenda kutokea hivi karibuni, ambayo of course yataendelea kuacha alama zaidi katika game na kuifanya game kuendelea kuexcel siku hadi siku na kuendelea kuonekana imekuwa ni ya kiutofauti kwa namna moja nyingine. So moja, in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeweza kuonekana kwamba ni dedication nzito zaidi haswa kwa nchi tofauti tofauti, kwa mfano South Africa ambako huku nako amapiano umekuwa ni mziki ambao unafanya vizuri zaidi na kuendelea kupata cloud ya watu wengi zaidi tofauti tofauti, wakiendelea kuendelea kusikiliza mziki huo duniani kote. So lakini pia Nigeria, ambao huko ndizo nchi mbili ambazo zimeonekana zikisumbua sana. So Diamond Platnumz kama kutuma ujumbe ambao huu ni dedication kwao kwamba wajiandae kisaikolojia, mambo ambayo yanakuja basi yatakuwa ni hatari sana. Of course yataweza kuwanyima usingizi wa kuweza kufikiria sometimes na kuweza kuona kwamba hii kitu imekuwa ni hatari sana. So ili tuweze kushinda hii vita kwa namna moja au nyingine, inabidi kila artist basi kutoka Bongo Flava, kutoka Tanzania aweze kuhakikisha kwamba anatoa product ambayo inakuwa ni kali na product ya kimataifa, ili kuhakikisha kwamba pindi ambapo Diamond Platnumz akitoa ngoma kali, basi kipindi chake kikiwa kinakaribia kuisha, tunaona Harmonize anatoa chupa kali. Kipindi chake kinapokaribia kuisha, tunamuona mtu kama Alikiba anatoa kichupa kikali. Time yake inapokaribia kuisha, tunamuona mtu mwingine kama Mario anatoa kitu kikali na wasanii wengine wengi ambao wapo katika industry. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.